Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya stori kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club anayefahamika kwa jina la Didier Gomes Da Rosa. Tunaona kocha huyu ni moja ya makocha ambao wana mafanikio makubwa katika kikosi cha Simba Sports Club. Aliweza kukiongoza kikosi cha Simba katika msimu uliopita, akaisaidia Simba kutwaa kombe lile la Azam Federation Cup. Aliweza kukiongoza kikosi hiko kutwaa kombe la ligi kuu Tanzania bara na kukisaidia kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi na kufika hatua ya robo fainali, ambapo ifahamike kwa sasa tunaona kikosi cha Simba Sports Club kitakwenda kucheza mchezo wake wa kwanza dhidi ya Galasi nchini Botswana, na mchezo huo watacheza tarehe 15 siku ya Ijumaa kwa saa za Kitanzania ni saa 12 jioni. Kwa hiyo mchezo huo utakuwa ni mzuri kwa kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Lakini kuelekea katika mchezo huo kuna taarifa si nzuri, hususan kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo ifahamike kocha mkuu Didier Gomes Da Rosa ameweza kufungiwa kukiongoza kikosi hiko kutokana na kuto kukizi vigezo vya CAF, ambapo vigezo hivyo ni kwamba kocha huyo hana kwa mujibu wa CAF kwa sasa kocha yoyote yule anayekiongoza kikosi kinachoshiriki klabu bingwa barani Afrika basi anatakiwa kuwa na kiwango cha elimu ambapo ni UEFA A Pro ambacho ni sawa na CAF A. Kwa hiyo kwa upande mwingine kocha mkuu wa kikosi cha Simba Sports Club Didier Gomes Da Rosa, yeye ana UEFA diploma, anatakiwa kusoma ili kuweza kuongeza kiwango cha elimu ambacho kinahitajika na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF, ambapo ameweza kuweka vigezo hivyo kwa sababu ukiangalia kocha ambaye atakwenda kukiongoza kikosi katika benchi la ufundi basi anatakiwa awe na UEFA A Pro sawa sawa na CAF A leseni kwa ajili ya kufundishia. Lakini kwa upande wa kocha wa Simba Sports Club yeye ana UEFA diploma, na kupitia kwa viongozi wa Simba Sports Club kupitia afisa habari anayefahamika kwa jina la Ezekiel Kamwaga ameweza kuthibitisha hilo na kusema kwamba kocha huyo ameanza mafunzo ili aweze kukizi vigezo ambavyo CAF ameweza kuviweka. Sasa baada ya swala hili kutokea, unavyoambiwa Simba mapema tu tuweza kushuhudia waliweza kumtangaza kocha anayefahamika kwa jina la Thierry Hitimana, na kocha huyu tunaona kwa upande mwingine ni moja ya makocha ambao wapo sehemu ya makocha watatu wa kikosi cha Simba Sports Club, tukianzia kocha Didier Gomes Da Rosa, Thierry Hitimana na Suleimani Matola. Kuelekea katika mashindano ya klabu bingwa barani kule Botswana, tunaona kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kitaweza kuongozana na Thierry Hitimana, ambapo Thierry Hitimana yeye ameweza kukizi vigezo vya UEFA A Pro sawa sawa na CAF leseni A kwa ajili ya kufundishia timu. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba wataondoka na kocha huyo kama kocha mkuu na Didier Gomes Da Rosa atakwenda kama kocha msaidizi na ataweza kupata nafasi ya kukaa sehemu ya benchi la ufundi la Simba Sports Club. Ni ujanja ambao Simba Sports Club wameweza kuutumia, lakini kupitia official account ya Thierry Hitimana ya Instagram ameweza kujiandika kwamba yeye ni kocha mkuu wa kikosi cha Simba Sports Club. Ukiangalia hata elimu yake yeye ni kubwa kuliko Didier Gomes Da Rosa. Yeye ana UEFA leseni A ya CAF sawa sawa na leseni ambayo inahitajika kufundishia mashindano. Na Simba ameweza kutumia ujanja huu kumsajili kocha huyu, lakini Didier Gomes Da Rosa atapata nafasi ya kukaa katika benchi la ufundi, lakini yeye atakwenda kama kocha msaidizi na Thierry Hitimana atakwenda kama kocha mkuu baada ya shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF kumfungia Didier Gomes Da Rosa kuongoza kikosi hiko. Basi kwa upande wa Simba wameweza kutumia ujanja huo, huku kocha huyo inavyosemekana tayari ameanza kusoma mafunzo ya online. Kwa hiyo kwa sasa anasoma mafunzo online ili aweze kupata UEFA A Pro sawa sawa na CAF A ambayo itamsaidia kukiongoza kikosi cha Simba kama atafanikiwa kukaa nacho kwa muda mrefu, kwa sababu ukiangalia plani zake ni kuhakikisha kwamba anafanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika, na malengo ya Simba msimu ni kutoboa mbele zaidi, na kocha huyo ameweza kukiri kwamba ameweza kuridhishwa na viwango ambavyo vinaonyeshwa na wachezaji wao kwa sasa, na anaamini kwamba kuelekea katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika basi kikosi cha timu ya soka Ya Simba Sports Club kitaweza kupata matokeo katika nchi ya Botswana. Hebu dondosha maoni yako kutokana na akili ambayo wameweza kuitumia Simba baada ya CAF kumfungia kocha Didier Gomes Da Rosa kwa kumsajili Thierry Hitimana ili aje kuwa kocha mkuu na Didier Gomes Da Rosa kuwa kocha msaidizi ili Gomes aweze tu kukaa katika benchi la Simba Sports Club katika kuiongoza kikosi cha Simba Sports Club. Unaongelea vipi? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.